Jumanne mchana katika kijiji cha Chebilat, kaunti ya Baringo,
Hiyo ni kifaru. Hii inatoka hapa.
maafisa wa polisi wakimenyana na washukiwa wa ujambazi waliodaiwa kuiba mbuzi wapatao 100.
Hapa. Hiyo. Hapa ni pabaya bana, kaeni huko.
Mapigano yakawa makali na kupelekea wakazi kukimbilia usalama wao katika kampuni hii ya ujenzi wa barabara. Juma moja baadaye tunarejea hapa na kumbukumbu za kuogofya zingali akilini mwa wafanyikazi. Ni mbele ya ofisi hii pale ambapo wakazi sawia na wafanyikazi walikuwa wamejificha, huku mapigano makali yakiendelea kati ya maafisa wa polisi na majambazi ambao wanadaiwa kuwa walikuwa wameiba mbuzi.
Twa twa. Watu ndio hao wana kijiji ndani ya kambi. Kwa kawaida tungefanyaje? Si ni kuwakaribisha na tutake cover. Hivyo ndivyo kulikuwa. Shooting kaendelea karibu 2 hours.
Sasa unajua sisi wengine hatujui, tukaambia tulale wapi? Tulale chini.
Wakafyetua, wakafyetua. Mimi niliona action movie live. Juu sijawahi ona kitu kama hiyo siku ingine.
Mapigano hayo yaliyodumu saa nzima yaliacha uharibifu mkubwa katika eneo hili, kwani inadaiwa wavamizi walijichanganya na wakazi huku wakiwafyatulia risasi maafisa wa polisi. Kuta zilizomiminiwa risasi, bidhaa za nyumba zilizoteketezwa, sawia na pikipiki ambazo zimekuwa tegemeo la usafiri katika eneo hili.
Sasa wao wanaiba, wale wakirudi hawafikii mahali mbuzi imefika ama ng'ombe, wanakuja wanatumalizia hapa, na tuna bunduki hapa.
Alikuja kupiga sisi saa kama huu, na akachoma manyumba zetu na akachukua mali zetu.
Sisi hatuyuko maboma, tuko msituni. Unaenda unapata mtu mnyako chini ya miti, tunalala chini, tunakunywa tu maji peke yake, hatuna chochote.
Huku uchukuzi wa umma ukilemazwa sasa, wenye shughuli mijini wanalazimika kuabiri pikipiki zinazoandamana wakihofia yanayoweza kujiri ukiwa pweke katika barabara hii. Huku haya yakijiri, wakimbizi wa ndani kwa ndani katika kambi ya Eldume waliotoroka kijiji cha Mukutani walifika mahakamani wakitaka mbunge wa Tiati Asman Kamama na spika wa kaunti hii William Kamket kuzuia kugombea kiti katika uchaguzi mkuu ujao, wakiwashutumu kwa uchochezi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe kutoka Baringo.